Moja ya fadhila ya sura hii, Surati Ikhlas. Surati Ikhlas ina utukufu wa aina pekee, ina fadhila ya aina pekee. Hebu twende hapa. Imam Qurtubi akasema alqawlu fi alahadithi alwarida fi fadli hadhihi sura wa fihi thalathu masail. Hadithi, maelezo yaliyopokelewa katika hadithi kuhusu utukufu wa hii sura. Hadithi ya kwanza, thabata fi sahihi al-Bukhari, ipo katika Sahihi Bukhari. Abu Saidi anasema anna rajulan, sikiliza vizuri sana, anna rajulan, hakika mtu mmoja wakati mtume yupo hai, samia rajulan, alimsikia mtu mmoja yaqra'u qul huwa Allahu ahad, akamsikia anasoma bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim, yani yuraddiduha, anairejea irejea. Akamsikia usiku anaisoma. Ni mtu mmoja amemsikia mwenzake, anamsikia jamaa anaikariri sura usiku mzima, bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, anaikariri usiku mzima. Falamma asbaha, ilipopambazuka baada ya salatu alfajr, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yule bwana aliyemsikia mwenzake, sio yule aliyokuwa akisoma ile sura al-Ikhlas, yule bwana aliyemsikia mwenzake, sio yule mwenyewe aliyekuwa anasoma. Asubuhi akaenda kwa Mtume, fadhakara lahu au fadhakara dhalika lahu, akamwambia ya Rasulullah, kuna jamaa yetu mmoja usiku mzima alikuwa anaisoma sura al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, usiku mzima anaikariri. Sawa. Sasa huyu Abu Sa'id al-Khudri, ni hadithi katika Sahih Bukhari, anasema wa kana ar-rajulu yataqaluha, yani huyu bwana yataqaluha, yara annaha qalila laysa bishai, yani huyu bwana alikuwa anaona kwamba hii suratul Ikhlas si chochote. So unajua sisi Waislamu, anasoma suratul Ikhlas huyu bwana kwenye swala amesoma qul huwallahu raka ya kwanza, raka ya pili qul huwallahu. Ama imamu wengine, mashehe wengine bwana anaona ni sura ndogo sana. Sawa. Sasa haya mambo ya kuona sura ni ndogo hayakuanza leo. Sasa huyu bwana asubuhi akamwambia Mtume, akamwambia bwana, usiku mzima anakariri, usiku mzima anakariri qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Yule bwana anamsikia mwenzake. Sasa yule aliyemsikia mwenzake ndo akaenda kwa Mtume asubuhi. Huyu mwenyewe aliyekuwa anasoma ile sura hana habari. Sawa. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia yule bwana aliyepeleka ile taarifa, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu ambaye mimi Muhammad nipo chini ya ufalme wake, innaha, hakika hiyo surati Ikhlas kuisoma, qul huwallahu kuisoma, la ta'dilu thulutha alquran, ni sawasawa na kusoma theluthi ya Quran. Yani unaisoma Qurani mara tatu, yani mara 10. Unaposoma Ikhlas qul huwallahu ahad mara moja unapata thawabu, yani ni kama umesoma theluthi ya Quran, ni kama umesoma theluthi ya Quran. Sasa ndugu zangu hapa, subhanallah, tunapata mafundisho kwamba hii sura ina fadhila za ajabu sana, na hii ni katika Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tufanyeje? Tujitahidi kuisoma hii sura. Ukisoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, unapata thawabu za mtu ambaye ameisoma theluthi ya Qur'an. Takriban umeisoma Qur'an mara 10. Hiyo ni hadithi ya kwanza, fadhila na utukufu wa hii sura. Haya.